Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kwa mara nyingine, we mtazamaji na mfuatiliaji wa Didas TV, kama unavyoona tupo live na hapa ni Buffalo, New York. Nipo na vijana hapa, tunakuja kuchambua kiundani jamii kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii yetu, zaidi sana hapa Buffalo, upande wa entertainment, maendeleo ya kijamii na mambo mbalimbali. Ya siku ya leo tuna pointi kadhaa ambazo tutazizungumza, na kama unavyoona vijana, kila mtu ana mtazamo wake kuhusiana na maendeleo ya Buffalo. Ukiangalia kwa jicho la tatu, tukianza mwaka jana 2024, Buffalo panapoa sana. Sasa kwa maendeleo ya kimaisha ni kama tunazidi kubaki nyuma na dunia inazidi kusogea. Kwa hiyo hivi tuko mwaka mwingine 2025 ambapo nahitaji mabadiliko kwa vijana, japokuwa support inakuwa ndogo kwa sababu ya matabaka labda, lakini vijana wana madini, vijana wana mambo mengi ya kushare na wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambao una lose time yako hapo kwa ajili ya kutufuatilia mwanzo mwisho. Asante sana, endelea kutufuatilia. Yeah. So itapendeza kila mmoja wetu kujitambulisha kabla tujaendelea mbele. Tuanze upande wako, afu tuende.
Yeah, my name is Suma Ilishamu aka Suma. Ni mchezaji wa Tanganyika FC, captain. Ni kiongozi wa Give Hope. Si ni viongozi kiufupi, si ni watu ambao tunasimamia watu. Si ni watu wakubwa kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Yeah.
Yeah, of course, my name is FJGG, the Black Mama, the biggest one. Inatokea maeneo hapa Buffalo, New York.
Yeah, twende.
Oh, ni mimi. Oh, kwa majina naitwa Juma au Dieudonné. Natokea maeneo ya Buffalo. So mimi ni mchezaji wa Tanganyika. So yeah.
So
Yeah, uko poa.
na mimi naitwa Chuse ama Cheni Chuse, kiongozi wa Tanganyika tena Give Hope. Yeah.
Yes, usishangae wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Didas TV. Usizani tupo hapa kwa ajili ya kupoteza muda wako, hapana. Kuna madini kama nilivyosema. Hapa kuna madini fulani ambayo inatakiwa uzingatie zaidi sana wewe kijana kwa ajili ya maendeleo ya kesho na pia jamii ya Buffalo. Naongelea Buffalo zaidi. Yes, mjadala ambao upo zaidi kuhusiana na maendeleo ya vijana, kwa sababu ukitazama Buffalo ni kama vitu havieleweki, hatujui tunasonga yani hapo, afu ukiangalia kwa jicho la kikubwa hapa vijana wapo full package. Kama hapo CEO ana kampuni yake kwa ajili tu ya jamii, kwa ajili ile ya ule upendo anaoonyesha kwa jamii, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kama nyie hivyo mna play soccer, mashabiki wana enjoy Watanganyika, mambo kama hayo. Kwa Buffalo ukitolea yote mifano iko full package. Tuna wasanii, tuna yani tuko kila kitu, tuna kila kitu ya. Lakini havionekani, sijui kwa nini havionekani. Kabla hatujaongelea kitu ambacho umeandaa, kwa nini Buffalo vipaji havionekani na wakati kuna vijana ambao wana vipaji kweli kweli? Kila mtu anaweza akatoa mtazamo wake kuhusiana na yeye binafsi. Yeah. Shida ni nini kwa Buffalo vipaji havionekani na vipaji vipo sana, havipigi hatua? Wasanii wapo, wachezaji wa nini, na shamra shamra zipo Buffalo. Shida nini?
Naona shida ambayo ipo sana sana ni support tu kwa ndogo. Support ni ndogo sana kwa vijana. Na support kama ipo kwenye vijana, kama si vijana tusapotiane sisi kwa sisi, hakuna ambacho kinaweza kaendelea kwa upande wa vijana. Unajua mwisho wa siku maendeleo ni umoja. Tusipokuwa na umoja sisi kama sisi, yani jamii yetu kwa ufupi, maana yake hakutakuwa maendeleo ambayo itakuja kuonekana Na ushikamano utakuwa unapunguka siku baada ya siku. Unaona? So sisi kama jamii moja inabidi tukae pamoja, tufanye vitu kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tuache mambo ya makundi makundi. So kufuatana na ndo nini? Vipaji ni vingi.
Yeah.
Kuna timu za mpira zina vijana wengi wanacheza mpira. Kuna movie industry zinafanya vizuri. Kuna music, wasanii wa muziki wako wanafanya vizuri, japokuwa support yao ni ndogo sana.
Wasanii wa hapa.
Sana sana hao sana muziki. Kwa movie unaweza kusema movie ni kitu ambacho kinahitaji kundi ya watu wengi. Na wanafanya vizuri kwa namna yao na watu wanaangalia movie zao. Lakini kwa upande wa muziki na dances kidogo hawana support ile ambayo wanahitaji kupata. Kwa hiyo na natumaini tukiwa tunapeana support kwa sisi tutaendelea. Yeah.
Okay.
Tunaona vyema ni so nafikiri kitu kikubwa ni hiki ambacho umeongea. Unajua kila kitu bila kabla hujafikia kwa support, kwanza watu kwanza wapende kitu ambacho wako wanafanya ama activity yote ambayo kunafanyika. Sijui kwa wasanii, sijui madansa, sijui manini. Vijana wote ambao huko tu tuseme Buffalo, kama unapenda kile kitu, nafikiri tulikutana tuko vizuri sana. Tukiangalia kama Buffalo kwa miji ambayo iko na vijana wengi, nafikiri Buffalo pia ndio tukaiweka hemo, lakini hauwezi jua kama Buffalo iko na vijana.
Ni Buffalo ya watu hawaonekani yani. Anajifungia ndani.
Yeah, unakutana tuko nyuma sana kimna moja ama kivingine, swala nzima la entertainment naweza nikasema hivyo, ya vijana wa hapa. Yeah, ni vile support na baadhi ya umatabaka tabaka, I don't know kama unazuia tu kusapotiana.
Hiyo ndo sababu kubwa, matabaka ni mengi.
So yeah, nafikiri just kwa kusema kweli Buffalo kwa vijana wengi sana mpaka sasa mimi huko wengine ambao mpaka siwajui, lakini najua, oh, kuna anakuwa anaishi Buffalo. So yeah, so support, msupport mwingine mtu ndio kitu ambacho kinatuangusha sana, ndio kitu ambacho hatuna nacho sana, ambacho akipeleka
Okay. Yeah, labda mna chochote cha kuongezea?
Yeah. I mean, vijana Buffalo sio kwamba hawasapotiwi. Ni dego gisi na jibrandi kwanza. Jibrandi bakusupport. So Buffalo kuko vijana wengi, let's say hapa wenyewe banaimbaga mambo ya music. Utakuta hizi timu za mipira za Buffalo ziko zinajibrand sana kuliko wasanii wa hapa.
Yeah. Wasanii wanajisahau yani.
Yeah, so utakuta msanii like kwa mwezi haiko online wapi Instagram, like hata za social media upatikani. Msanii kwanza angapasha ukuwe active.
Iko busy na company.
Msanii like hata deo gisi uko na nini, gisi uko na rap Instagram afani kwa msanii.
Yeah.
Deo gisi uko, deo hata gisi uko na dress msanii post Instagram. So wategemea toko nini? Let's au nini au post kwa Instagram. Muziki hautoi. Okay, so nataka support gani?
Tutoa mziki mmoja kwa mwaka. Wallahi.
Kwa wasanii wa Buffalo hapa bro, like utakuta watu wanamzingatia.
Hatari.
Wanasema eti okay, kuwa kitu hapa, kuwa kitu hapa, so si wote tu pay attention kwa mtu.
Huyo hapa na kitu. Yeah. Yeah.
Unakuta like anatoa cover wimbo eti nitatoa ngoma ipo. Kila mtu wa Buffalo hapo unasikia kuna kijana hapa anatoa wimbo.
Coming soon.
Kila mtu anapost, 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 anapost.
Yeah.
Siku zitaenda kimya. Yaani atisha kucover tu. Coming soon, coming soon.
Baada alisha kukava.
Naishi mwaka
Yeah.
Ngoma imetoka
unaisha.
So nafikiri Buffalo kuko vijana wanimbaga kina Bobasha, kina nani Joseldo, kina Dogo Al, Mr Romantic.
kupitia cover.
Ni vijana wako sawa ila ni hawako nini, yani hawako active na hawajibrand kwa sababu nini? Kwa sababu nini? Sababu platform. So ujibrand watu kusupport.
Okay.
Ndio nikasema so wako na jibrand utakuta bro kama klabu za mpira hapa ziko zinajibrand vizuri kuliko wasanii wa hapa. Hatujui kama ni ma management zao, kama wana management.
Huenda hiyo nayo ni sababu.
Lakini ndio hivyo. So ukitaka management mwenyewe hataweka zake, hataweka hela zake, na kama mwenyewe like haoni chochote pale.
Uko unaonekana msanii bro. So msanii like hapashi kwa kila sehemu man. So kila sehemu msanii lazima kuwe. So kila kitu uko come on.
Birthday party ya huko ego.
Ukwe base de party uko msanii sombe uko nini uko
Sema tu.
Nataka niongelee hapo, ni
nini bro, come on.
Yeah.
sijapinga kabisa mawazo yake, lakini nitaenda against kidogo.
Yeah.
Kulingana fikiri alisema msanii unatoa wimbo mmoja unategemea watu wa kusupport.
Kwa mwaka. Yeah. Yeah.
Unajua kitu ambacho kinampatia mtu nguvu pia ni ile support.
Unajikuta Alikiba.
Tuseme mimi nikitoa muziki naona kweli muziki ambao nilitoa umepokelewa kabisa tu, jamii yangu, marafiki zangu wamesupport kabisa, ile inakupatia nguvu.
Umepokelewa.
Acha nijitahidi nitoe wengine. Lakini ukitoa muziki, tuseme unatoa muziki, ano kila kitu kinachukua ni process. So tunaweza ukaanza leo na ukafanikiwa leo leo, na kwamba kujituma. Lakini tunazungumza swala nzima la support. Tena mtu anatoa muziki au ni ile support ambayo maybe alikuwa na ana expect, maybe alitumia pesa kabisa nyingi kukamilisha kila kitu, hiyo tena itamchukua muda mpaka tena aone no, acha niachie mwingine muziki.
Yeah.
Hiyo tena I mean, inategemea na support ambayo support ikiweko kidogo kwa jamii ama kwa watu ambao anawajua. Tuseme mimi niko msanii, natoa muziki, nategemea mimi najua na Didas muziki wangu atausupport tu, kama ni kupost, kama ni nini, unaona. Lakini nikitoa muziki ile kitu sikioni tena, unakuwa unafanya kwa kitu ambacho kiko mdamu, lakini unataka ile support kabisa kutoka nyumbani kwako kwanza hakuna.
Ndio ndani mwako hiyo.
So yeah,
Kwa hiyo kinachoathiri pakubwa ni support kuwa ndogo.
support kwanza kutoka nyumbani.
Nyumbani. Yeah, kutoka kwa wale watu wako wa karibu.
Hiyo unajua sisi tunaweza kumpeleka msanii, tunasema huyu ni wetu, tutafanya kili play kilineja afike kote kwa anataka.
Na rafiki.
Yeah.
Kama ni kusupport, kama ni vijana, kama ni baba, kama ni nani.
Sema hapo kwenye ameongelea wewe sisi tuko nao na shida tatizo ya kumfuata mmoja. Anajijua hao wasanii wetu hao. Tukamwambia ni sisi tuko na vitu hapa. Kwa tukusupport uende mjini.
Tukusupport uonekane.
Akaleta miayusho akatudharau. Ba mwisho wa siku hatutaongea sana hivi kwa sababu sisi ndo wale wale.
Yeah.
Tuko na huo upendo tu wa kutokudharauliana. Si ndio?
Okay. Yeah.
Tutasapotiana. Lakini tukikuwa na hii mambo ya kudharauliana hii kidogo turudisha nyuma. Nikazia pointi ya Feru ameongea hapo. Msanii anapaswa kujibrand kusema kweli. Haiwezekani wewe ni msanii, tunakuona kwanza kuku kwaya. Mara tena sio kukwaya, unakuwa tena huku huku huku.
Na uko wapi?
Tukutie wapi sasa?
Uko kila mahali, unapiga kote.
Yaani tukutie wapi? Ushanielewa? Mwisho siku utaonekana miayusho. Hawezi kuta mtu wa kwaya, mwana kwaya aende akiimba muziki ya kidunia. It's no way. Aiza aache kwaya abaki tu muumini kawaida na basi. Lakini wewe msanii tunakuona mara huku kwaya, mara huku huku na studio huko naimba muziki dunia. Nani atakusupport kwa namna hiyo? Hakuna. Ukistick na ukitaka kuwa msanii, kwa msanii, act like one. Vaa vizuri, muonekano, linda brand, that's it. Na kingine pia toa muziki ambayo inaeleweka ili usapotiwe. Unajua mtu anayesema mjinga kusupport mtu just cause ana support.
Yeah.
Akisikia muziki uko naimba, anaelewa muziki wako, lazima atakusupport.
Oh yes, labda una cha kuchangia ama
Sio shamaliza.
shamaliza. Umetangaza kuna Valentine Day, yani event ambayo nikikumbuka kwa Buffalo ni kama labda sijui, sina uhakika kwa kumbukumbu zangu
Yeah.
Ndo mara ya kwanza.
That's for the first time.
ni kitu hakijawahi kufanyika hapa.
Yeah.
Kujua kwanza kabla sijafahamu labda maandalizi na nini, kuwaza kitu kama hicho nani, kwa sababu naelewa nyie ndo watu ambao walikuja na hiyo idea, ilitokana na nini?
Idea ilikuja ghafla. Kuja ghafla, unajua kitu ambacho watu hawafahamu.
Yeah.
Watu wanasema kwamba kwa nini tunakumalia idea ya kufanya hii party, lakini huenda wakafikiria tuko mahusiano.
Okay. Yeah. Hamuna kwenye mahusiano.
Yaani jinsi mimi najua At the moment.
Vijana wote hawa kweli.
Sijui kama mtu ajongelea kivyake.
Okay. Lakini wewe unajua mko single, si mabesti wako lakini.
Lakini mimi najua tuko single. Mimi Didas nielewe mimi.
Yeah.
Mimi najua tuko single.
Yeah. Kweli eh?
Sio tuko na uko na nani?
Tuko single.
Tuko na nani?
Yule yupo kwenye mahusiano yake
Tuko na nani?
Kama uko na mtu, kama uko na mtu, labda hajaniambia.
bwana, usije ukamharibia. Yeah. Okay. Ah, lakini
Mimi najua.
Sio na.
haujui eh?
Demu wangu ile pale kuangalia.
Okay.
Pale kwa screen pale.
Mimi najua tuko single. Sasa idea ule unamkuwa letaga idea.
Okay.
Sasa ule bwana
Sasa idea mlipokeaje wakati mko kwenye mahusiano? Yaani ilikuwa urahisi gani kubali?
unajua sisi ni kitu ambacho watu wanashindwa kutambua kuhusiana sisi. Sisi ni watu ambao tunasikilizanaga sana.
Mhm.
Yaani mmoja wetu akija na idea, tunaidiscuss kwanza siku mbili tatu mpaka tuseme let's go. Let's do it.
Okay.
Hatukubali mara moja tu. Na ni watu ambao tunakubaliana, tunasikilizana kiufupi.
Mhm.
So huyu bwana alipokuja na idea, nikamuuliza kumalia idea kwa sababu gani? Wewe hii ni wapenda nao huko na mtu.
Mm.
Akasema sio lazima ukuwe na mtu, lakini tutafanya hivi for our people, kwa vijana wa Buffalo.
Sio lazima uwe naye. Okay.
Mwisho siku idea ambayo tulikuja nayo ni tuliona kumbe kwa sababu ya vijana. Kwa nini tu tunaenda tu vijana tu tunaenda kwenye masherehe za wamama wakiandaa. Ushanipata?
Mhm.
Za wazee wakiandaa, yule wazee wanaandaa sherehe wa solidarity.
Okay.
Waka wanaandaa sherehe kila mwaka.
Yeah.
Kwa nini si vijana kama vijana tuko tusio tunafaa hivi vitu kwa sisi vijana?
Kwa nini msiandae labda kwa mwezi mwingine ama siku nyingine tofauti na hiyo wapendanao kwa sababu ya usingo na nini?
Unajua sisi kwa sasa tuko mimi mfano mimi nikiwa single siwezi sababisha eti tusiandae kitu kwa sababu mimi niko single.
Oh, no, okay.
Haiwezekani. Si ndio?
Yeah.
Na
Yeyote ambaye yuko single.
anakaribishwa.
We gonna think about it.
No.
Tutafikiria, no, tutafikiria.
Akarusha. Kwa hiyo yeye naye haimuhusu sana.
No, Valentine ni siku ya wapenda nao.
Kwa hiyo
Si ndio?
Wapenda nao. So wewe, bro, come on. Hauna mwanamke kwenda fani kule, hauna mwanaume kwenda fani. Come on. Stay home, bro.
Sio wote ambao watakuwa ndio, sio wote ambao watakuwa.
sasa waandalizi ndo wapo masingo sasa.
Yo, let me say this, bro.
Sio wote.
Kama uko single, bro, stay home, bro.
Huyu anataka watu wasije kwenye party.
Hao watakuja, yeah.
Watakuja bwana. Valentine Day wenye wako single inafahamika ni watu wapenda nao.
Mhm.
Lakini kama una mtu njoo uenjoy, ni party.
Okay.
Njoo ushirikiane na wengine.
Ah, kuna wanawake kule watapata wanawake.
Ushanipata?
Sio
Huenda hiyo ndio siku utaweza kukutana na wewe na mtu wako mna?
Wanawake wako mingi kule watapata wanawake.
Le ye molo ndela bashaka sherehe.
You never know. Kwa hiyo bwana umuulize swali ule bwana idea bwana.
Mm.
Sema kweli. Yeye ndio alianza idea kabisa kabisa.
Ya atajibu yes, anaweza kajibu yes.
Tuko na kiongozi hapa, si mtu hapa sasa.
Ona wenye hao watu hawataki, hao ndio wenye sheria.
Hiyo idea na
Unaweza kutubagua.
Hao wenye sherehe, hao ndo wenye sherehe.
Hao tubagua si masingo sasa.
Okay. Tunataka hapo kwenye usingo hapo.
So
Na wewe naona umesema upo single.
Ipo.
naenda kwanza kwa idea. Naenda kwanza kwa na tutafika huko.
Inakuwaje single ndo una ume? Yeah. Ama ndo hivyo sound za mitandaoni.
So unajua Buffalo, tuko vijana wengi.
Mhm.
Tuseme community ya Buffalo ni community ambayo iko kubwa na iko na vijana wengi ambao walitokea nchi tofauti, I mean, nchi tofauti tofauti.
yeah.
Hivyo kulingana na hivyo, kitu ambacho kwanza ni kuja kupiga hesabu kwa ujana wa Buffalo, kisi tuko na ule utengano utengano kuanzia mambo ya matimu na mambo mengine mengine
Mhm.
Zaidi sana mambo ya timu. Yeah.
utaongea. Na wanakuja kukutana, tuseme tuko nyuma sana kimambo ya entertainment ama kwa mambo ya ujana.
Mhm.
Kuja kupiga hesabu, je, kwanza ilikuwa ni karibu na tulikuwa tunakaribia sasa hii miezi
Hii miezi ya hivyo mwaka mpya
ya hizi sikukuu.
Yo mwezi wa 12 tu
hivi.
Yeah,
hapa.
Yeah.
because most of the time nikiwa niko na idea and I have to think about a festival and mtu wa kwanza kuambia anakuwa ni huyu.
Huyo hapo.
Nikamwambia, yo, unafikiriaje tufanye hiki kitu? Sasa ushangae mtu mwenyewe kwenda kumwambia ajua hata siku ya Valentine Day ni siku gani.
Ama alikubali ajua hata ni siku
Akamwambia yo,
Sio mimi, kwani mimi mimi peke yangu. Hata unaiko jitetea hapa na alikuwa juu.
Mimi mwenyewe sijui tarehe ni siku gani.
Tena.
No, Valentine Inakuwa 14, I guess, right?
Wallahi
Amejua sasa hivi jua tushaia date tusha stick.
Ninaangalia ku Google nini
Eti
Unaona?
14.
anaangalia kukuka hapo ile
Ile first time ile alikuwa ajui.
Hiyo siku mimi nitakuwa niko
mahusiano na ajue.
Unaona?
kazi hiyo siku, mimi
Iko na
Ona ni muuni.
sijui hiyo siku gani.
akanambia, yeah, tunaweza fanya. Sinakuwa tarehe 19, nikamwambia we.
Eh.
Valentine Day ni tarehe 19.
Yeah.
Ni tarehe 14. Akasema yeah.
Inakuwa tarehe 14.
Nikamwambia yeah, tunaweza fanya. Inaomba tu mambo ya, unajua kila kitu kinaomba pesa na tuangalie kisi gani tunaweza tukahamasisha vijana na tu create group ili tuone wangapi wako willing kufanya hiki kitu.
Yeah.
Kwa niko na watu wengi wa Buffalo kwa status yangu. Kaandika pale, naonaje tufanye sherehe ya Valentine's Day?
Support ikawa kubwa yani.
Watu I'm down, I'm down, I'm down. Tukafungua group. Vijana wakaanza kujoin. Na mpaka hivi ndo mchakato mzima uko. Ila lengo kabisa ya hiyo Valentine Day sio eti ni just like itakuwa ni Valentine Day, ni kitu ambacho tunapangilia kikue
Yeah.
Kitu endelevu.
endelevu miaka yote kwa ajili ya
On the level, okay. Ya kuweka Buffalo
kuhamasisha.
Entertainment, yeah.
na ya entertainment ichangamke na nini.
Tuko sasa tuache legacy ya
Alafu
Okay.
Buffalo.
Ukikuja kuangalia hapa kuko matalent ya mingi, wanamuziki wa nini, ile support tunataka tuko tunajivunia vyetu, ili tuna support vya kwetu vya ujana wa hapa kama kisi zingine kisi ziko zinakuwa.
Okay. Wow.
Ndo lengo kubwa kuliko ni ule ujana kukua. Tunaweza kuwa tuko separate kipindi cha mipira ni, lakini ni kitu kinisi hatutaki, lakini mambo mengine.
No. Lakini kwenye mambo kama hayo yanahitaji wote kwa pamoja.
sisi wote pamoja.
Okay.
So ndo lengo kabisa. Na Valentine's Day ama mtu kuparticipate sio mpaka uko na mtu. Ikikuwa hivyo kumbe sisi wenyewe tulikuwa na idea tutabakia nje. So sio mpaka uko na mtu.
Atajikuta wachache sana. Kuna mtu iko naye lakini hapendi tena kuja naye.
Yeah.
Mtu yote ule iko,
Si vitu viko private
Anakaribishwa.
mtu yote ule unakaribishwa. Uko wa Buffalo, uko wa Buffalo, uko na, kama uko na mtu wako
ndio.
Mlete.
mlete tuone kama ni wako. Unaona?
Kama ni wa kufichwa ama ni ataonekana.
Kama hauna we kuya tu.
Kama kwa binamu yako mlete binamu yako.
Yeah.
Na vile vile sio just ano vijana ndo tunaandaa, lakini sio mpaka kwa kijana, si ndio? Hata mtu wote ukiona
Sio lazima uwe kijana.
Yeah, ni sherehe tu kama sherehe nyingine, kitu chetu.
ni kitu chetu. Yeah.
Ila kuna ile kuzingatia dressing code sijui nini na nini, ama ni vile
Yeah, hiyo
Hiyo lazima.
watu wanaweza kaja kisema tu.
ni lazima. Alafu itakuwa ni ya bure pia. Kwa kuwa bado tunaanza na tunataka kitu kikue endelevu.
Okay. Kwa hiyo mwenye muda wake aje.
Vijana tuweze kujumuika kwa pamoja. Yeah.
Okay.
Unaona, lakini kikubwa ni support ya vijana.
Ni mtu na muda wake.
Hiki kitu sio eti ni changu ama ni cha Suma ama ni cha mwingine mtu. Ni kitu kia sisi vijana wote in general. Hivyo yote ile ambayo anapenda idea ama anapenda kitu ambacho tukwenda kukifanya ambacho tutakwenda tunakifanya miaka yote, mchango wake unahitajika. Kila kitu hapa ni pesa. So kuandaa mchakato mzima, ama ukitaka tukuunganishe mle mgrupe ya vijana wa maendeleo ya entertainment.
Yeah, entertainment ya Buffalo.
Hapana, watu wasielewe vibaya.
Sasa vijana eti ya jamii fulani hapana.
Yeah. Yeah. So
Ni vijana kwa ajili ya entertainment, si ndio?
Entertainment.
yeah. Hivyo itapendeza zaidi. Nafikiri ndo lengo kubwa sana, just like
Kuweka shamba shamba.
kuamsha, yeah.
Yeah, hapo kwenye vijana hapo, kwenye support. Kwa sababu Buffalo ni kama kuna sijui tunaweza tukatumia Kiswahili gani, maengo fulani. Yaani watu hawa ni watu wa mtu fulani na watu hawa wako upande fulani. Kwa nyie baada ya kutoa hiyo idea na kuifikisha kwa vijana, kuiwakilisha kijamii kwa ajili mnahitaji vijana kwa ajili ya kusapoti. Sapoti kwa hizo tabaka iko namna gani? Wote wamekuja kwa pamoja kuwasapoti kwamba kwa sababu tunaelewa hapa Buffalo kuna watu hao ndio watu wa fulani na hawa ndio wako upande fulani.
So
Wote wamekuja kwa pamoja ama ndio ile wale waishaenda sisi no no no.
yeah, kama mimi hapa siko upande wote.
So sio wote hatuna kwa mtu jamani.
Ya tuseme nyie, nasema wale ambao mnahitaji support kwao.
Yeah, ndo niko naenda huko.
Wale wakina nani?
Vijana.
Kwa si target yetu haiko eti ni group fulani ama group fulani, ni watu wote.
Yeah.
Na nafikiri kipindi ambacho nilipostigi wale viongozi ambao wanaongoza zote wote wali reply kwa nanili yangu. Oh,
Oh, okay. Walikubali kwamba tufanye.
tufanye cause mimi yeah, nikiposti kila mtu anaona.
Tupo tayari. Yeah.
Yeah, tufanye, that means wako tayari. Unaona kulingana na ma reply zenye wali reply, lakini tulijaribu pia ku reach out sasa kuangalia kisi gani, cause maybe kuko baadhi ya watu ambao mimi siwafahamu, ambao tuseme wageni ambao mimi siwafahamu, maybe iza iko mgrupu fulani ama iko mgrupu fulani. Najua for sure tukifikisha ujumbe kwa kiongozi ambaye anasimamia maybe ile group, atakuwa na uwezo wa
Ngozi.
Na kuwafikishia.
kuhamasisha mule, anajua oh, kumbe kuko kitu ambacho kinaendelea, kama iko interesting hivyo anaweza kuwa iko willing pia kujiunga na sisi.
Okay. Faida gani ambazo wewe unaona, kila mmoja wetu hapo pia atatoa mtazamo wake ili tufunge kipindi. Ni faida gani ambazo kila mmoja wetu anaziona kwamba vijana wa eneo fulani wakiwa kwa pamoja kwa kujumuika kwenye labda mambo ya entertainment wanapata faida gani? Nini faida kwao? Kitawapa kitu gani? Au bora tu kila mtu aishi maisha yake, kama ni wa kujifungia ndani kula maisha, kama kuna wale vijana wanapenda maji ya moto, basi endelea kuenjoy. Faida ni ipi kwa ile vijana wote kwa shamba zao? Kitu kikija hivi kama unavyoleta, watu wanashughulikia, oya tufanye hiki kitu. Faida zake ni zipi?
Kuishi kila mtu kumanda kibusiness sio vibaya. Ila changamoto inakuja pale tuseme mimi kwangu tu na manja yangu business, sitaki kujihusisha na kundi yoyote ile za vijana.
Yeah.
Haujui kwa shida inatokea, ila tuombe mtu shida. Utaona vijana wengi wakujui.
Bado utahitaji watu. Yeah, utahitaji watu tu.
Unaona?
Yeah.
Unaona mtu fulani anapata shida, ndo nani? Mbona simjui? Unakuwa unaulizana na anakuwa ni Buffalo. Hivyo kujumuika pamoja kwa vijana inapata ile inatokea nafasi ya kujuana zaidi.
Hajulikani huyo.
Unajua tunaweza tukasaidiana shida tofauti tofauti. Na ya ili kujua unataka unaweza kuwa na shida lakini kama sina mazoea na wewe itanipata hata ngumu,
Ni ngumu sana kujali, ama kuwa unasema mwenye usikii.
ama kama nakuonaga tu ndo ule.
Sasa anapitaga zake huko. Okay.
So yeah, na sisi tunataka tukue at least kama state zingine.
Yeah. Fresh.
Swala nzima la ujana sisi tunakuwa tuko proud, wale Buffalo akiwa
Yeah. Alafu ukiangalia Buffalo, hii New York nzima hii, sisi ndo ambao tunaweza tuka step up.
Yeah.
Na niko na I promise you tuta take over hii nani tasnia ya entertainment.
Oh, kuna watu wengi hapa.
Buffalo tuta take over New York nzima, tutawakilisha New York nzima, sio Buffalo tu peke yake. Kwa sababu entertainment haiko Buffalo tu. Kuna Rochester, kuna wasanii Syracuse hivyo hivyo, same thing.
Yeah. Sasa kiuze kama Albani huko kama wapi.
Ushanipata? Eh. Kwa hiyo sisi hiki kitu ambacho tunakianzisha sio tu cha Buffalo, ni jamii yetu yote, na ambayo hao ndugu zetu ambao karibu karibu na sisi, majirani zetu Rochester, Syracuse na zingine state,
Hata Canada watakuja.
tutajivunia kuanzisha kitu kwa upande wetu huko. Unajua upande mwingine huko hivi vitu vipo, ushaipata?
Yeah, vipo sana wanafanya wafanikiwa sana.
Ni sisi tu tumepoa tu,
Vijana kule wana umoja ambao uko hivyo sana.
yeah, tumeiachilia. So
Canada pale. Hata
unajua nikwambie kitu Didas.
Yeah.
Sisi nikisema sisi nije tuongelee Tanganyika mfano.
Yeah.
Sisi tukikuwa na game, si ndio za ligi zile, tunalipishaga mlangoni. Tunalipishaga mlangoni kwa manufaa ya timu, kwa sababu tunajua zile ligi the way zina cost.
Yeah.
Na tukisema hii game tunalipisha, wallahi watu wanakuja kusupport. Na ile kuja kulipa $5 mlangoni kwenda angalia mpira, kuangalia game yetu, hiyo ndio support ambayo tuko tunahitaji kama vijana. Ushanielewa?
Yeah.
Imagine kwanza mtu anapoteza muda wake kuja kututizama, pili analipa $5. Ushanipata? So ile support ambayo sisi tunapataga kwa upande wa mpira ni support kubwa sana ambayo kwa sisi huwaga tunashukuru sana. Sasa kwa nini ishie tu kwa upande wa mpira? Kwa nini si isikuwa kwa wengine?
Sio kwenye huku na huku.
Kwenye watu wa movie, kwenye
Yeah.
Mambo ya music na nini.
Music, ma dancers, ushanipata?
Yeah.
So ukiangalia wale hao wasanii hao wanakuja kuangalia mpira yetu, game zetu. Wanakuja kabisa, wana support kabisa. So hii ni kama hii kitu ambacho tunakifanya hivi itakuwa na ile kwamba kipindi wenyewe watakuwa na vitu vyao, tunasapotiana pamoja. Kipindi sisi tutakuwa na vitu vyetu, tunasupport. Ushanipata? Yaani matabaka itakuwepo tukikua hivi.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Ni mawazo mazuri.
Kwa ndio hivyo ni
Yeah. Ndio hivyo, una cha kuongezea ama ndo tumefika mwisho?
Ami cha kuongezea ni kwamba vijana wa Buffalo tunachukuliaga Buffalo like ni siri yenye iko nini, yani kama kasiri ka ovyo hivi, but bro, like, to be honest bro, like tukiongelea nini West New York, hii Buffalo hii siri tu Buffalo inaendelea kushinda Rochester nini, Mayurika, ma
Kadogo kadogo.
Syracuse
Syracuse, huko tu manini hapo Albany nini nini. Albany just to say ni capital New York, ba maendeleo ye nini ya Babondo
ya jamii yetu.
Ya kijamii, yeah.
community, yeah, si tutapiga nini hatua kubwa sana. So kikubwa ni nini, ni vijana tuache tu nini ubu matabakati babeni bai manena bile shinaya bawa
Kujimia
Yeah.
peti na shinaya. Nafikiri kitu kinawake na no
kinakurudisha
Inaboa sana.
kinavunja vijana wengi sana na utasikia babeni mena baba peti na shina ulala shina.
Yeah. Sio kitu kizuri.
Na especially
So nafikiri ni vitu vyenye viko vinakatisha sana nani vijana tamaa. Na bro, vijana na hao wengine vijana wa Buffalo, kuna utakuta kijana bado ni nini akingala like na wiki moja hapa Buffalo, lakini utakuta ashapigwa mabari za Buffalo.
Aisha anza nayo maupande, hajui
Buffalo ana
asema
watu hawajulikani.
albino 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 bro, come on.
Hajui hata huyo mtu yuko vipi.
Yani yeah, unakuta mwanza kukutana hata misibani huko, yeah, unafunga sura
Aisha anza kukununia.
no
vipi vipi
Na hapa
ana mimi kuna mtu ashaniambiaga,
vipi, you're like come on, come on, yeah,
na mwingine akusalimia anaanza kukwepa.
kuna dogo mmoja ashaniambiaga eti tulikatazwa kuongea na mwe.
Eh. Eh. Sasa mtu mwenye hakujua.
Yaani si hivi. Imagine unaambia, unasema unajiuliza huyu mtu kakatazwa kuongea na sisi kwa sababu gani?
Noma sana. Watu hao wanabadilika.
Ushanipata? Of course sisi tuko na sauti.
Yeah.
Sisi vijana ambao tuko na sauti, sisi hatuogopagi, right? Tukikofa la kwetu na tunajua tumkosee mtu heshima, tunafanyaga.
Mhm. Yeah.
Tuko na hiyo uwezo, tuko na hiyo power. So jinsi tuko na hiyo power, watu wanajaribu kuweka wengine vijana mbali na sisi. Ushanielewa?
Yeah.
Lakini sio kitu kizuri. Sisi wenyewe hatupendi hivyo. Tunajua tunasemaga Buffalo vibaya. We know that. But tungali tupo. Na tukafanya vitu kwa sababu ya vijana wote wa Buffalo, sio kwa sababu yetu. Ushanielewa?
Yeah.
Ingekuwa ni kwa sababu yetu tunge stick na Tanganyika yetu tu. Lakini hii ni kwa watu na Tanganyika. Hii ni kwa sababu ya vijana wote wa Buffalo wote. Ushanipata?
Mhm.
So tusikae eti oh ni wale mapeti wa Tanganyika wale.
bala peti yeah, bala viburi, come on,
Wala peti kakia hivyo. Wala peti baki pana viburi, wala peti baki imona. Tuachane hivi vitu me.
Yeah.
Ushaelewa?
Haviwezi vikaleta maendeleo ya maeneo.
So si tuko hapa hatuwakishi Tanganyika hapa wala nini. Sisi tuko wakilisha vijana wa Buffalo wote. Tuje pamoja tufanye vitu kwa pamoja, entertainment ya Buffalo. Tuiendeshe. Mwisho wa siku na sisi tuwe na tunafanya ma event hapa, tunatoa wasanii state wanakuja hapa. Kuliko madansa wetu walienda Georgia hapa juzi.
Yeah. Swaga Boys
Imagine Maswaga Boys walienda Georgia. Kwa nini tusifanye ma event hapa wale watu wakule wakuja hapa?
wa Georgia wanakuja, yeah.
Ushanipata?
Yeah.
Ni hii party ya Valentine Day zilikuwa nafanyika siku zingine. Kwa nini sisi tusifanye hapa? Wale kule wajue hapa kuko kitu. Si ndio? Kwa nini MC wetu atoke hapa aende kuwa MC state nyingine na kasi yetu kunaweza kufanya hapa na akakuwa MC hapa.
Kila kitu kinawezekana. Mhm.
Na madansa wetu akakaa hapo akadance hapa.
yeah,
Wasanii wetu akakaa hapo akaperform hapa. Ushanipata?
hivi hivyo tu ami ulisawa.
So
So I think ni Buffalo ni muda sasa Buffalo ku step up. Wazee, that's wazee wa Buffalo wa support vijana wao pia. Kwa tukiangalia nini kwa nini hizi mambo ya mipira, msupport vijana wenu. Nafikiri kuna timu zote za Buffalo hapa zitaanza nini, zitaingia maligi, mko mna show up nini kidogo kidogo cheno pale kwa mlango nini, kwa kuchanga pale mlangoni ni kubwa sana kwa hizo timu.
maligi.
Pia vijana hao ambao wako na matalent za kuimba pia tuwa support. Bobasha, no, Bobasha ni wangu favorite sana, ndio msanii wangu nini wangu pendwa sana since alikuwa mtoto hadi akawa namwachi Bobasha hivyo hivyo. Kwa Bobasha ni hakuna bidii sana, utakuta ambeti okay pita ukimba but kesho tena anatoa anatoa anatoa, which is good. So msanii akikwambia eti na hii wimbo wako hapana, una give up now, just keep it up.
Yeah. Kwa hiyo nikupe mfano kidogo, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi Kuachana na kusemwa kwetu kote Buffalo, si ndio? Ushatuna tuna give up sema.
Bado unapambana.
Hiki hapo tuko pambana kwa sababu ya community yetu still.
Vijana, yeah.
Ushanipata? Sisi tushawahi kualikiwa kwaya. Sisi ni Waislamu. Tushawahi kualikiwa concert ya kwaya na tukaenda tuka show off. Unajua kwa sababu gani tume show off? Watu walistuka, wow, aje kwanza nakuja kujaje hapa?
Beno mwacho mno kwa wao
Love, yeah.
Upendo
like.
Okay.
kwao, wao wanachukulia tofauti lakini tukuonesha upendo. Ushanipata?
Yeah.
Ukiangalia mtu ambaye ametunini pale, ametualika pale, ni kiongozi wetu.
Yeah.
Ushanipata?
Yeah.
Na tusi tukamdisappoint. We have to be there. Na tukaenda pale tukaonesha love. Lakini watu wakaanza tafsiri tofauti, wao peti wacho unokwaya, vino vino. So tufanye kwa pamoja, mwisho wa siku chusi.
Tayari sana.
No?
Ile nini? Ile plani tuko nayo. Kwa mimi ni tu mnafiki samahani kidogo. Sisi ili jambo tuliliachia kila mtu, kila kijana Buffalo ajisikie kitu ni cha kwetu. Tukifanya kwa pamoja. Sisi tumekuja na idea tu, lakini mwisho wa siku tuko kama plani zitakuja kufeli kwa sababu ya matabaka yenye kweko.
Yeah.
So
Na mwenye atasikia ujumbe basi ataelewa.
hataelewa na
Akielewa, akielewa, akiona bado anaishi venye anataka.
niwaambie tu kwamba sisi bana, sisi hata nyewe mkisema eti hatuta happen kuhizo vitu zao kwa sababu labda wanavyohisi kwamba tu vitu vinasimamiwa na watu wengine ambao wenyewe hawafanya kazi pamoja au kushirikiana pamoja. Sisi hatuta give up, sisi tutafanya kitu. Si ndio? Kama wenyewe watajiacha, watajitia nyuma, wajitie nyuma, lakini watatuja kutushukuru baadaye kwa sababu ya ujana wa Buffalo.
Yeah, nadhani na unacha mwingine ulikuwa sema
Yeah,
Choose tu.
labda aongee kwa sababu isiwe ndefu yeah.
so cha kumalizia ni just
Utakata?
Just utakata.
Yeah.
tunahitaji uwepo wa kila kijana ambaye anajua niko kijana wa Buffalo na nataka sana sana mambo ya entertainment. Vile vile cause ni kitu ambacho si ni temporary, just like one time na kinaisha. Kitu ambacho kitakuwa kinaendelea na mambo tofauti tofauti ya ujana wetu hapa Buffalo in general. Vile vile we are thinking about having the IG, even Instagram, ambao tutakuwa tuna post like all the activity ambao itakuwa ziko zina tutakuwa tuko tunafanya kama yote plan ambayo tuko nayo, na nafikiri mission hapo tayari tushatoa lengo na mazumuni ya why tunakuja na hiki kitu. Na kama nilivyosema tutakuwa na IG ambayo tutakuwa tuko tuna post kila kitu, na hii kitu kitakuwa kinaitwa kama Buffalo Congolese Youth Community, ambayo itajumuisha like Wakongomani wote bila kuchanga like sijui huyu alitokea sehemu fulani, huyu alitokea Burundi, huyu alitokea wapi. I know maybe kuko watu walitokea Burundi lakini Wakongomani. Just like kila mtu akuiko anajifeel like hiki kitu ni changu.
Yeah.
And so yeah, tutakuwa tunaitwa like Buffalo Congolese Youth Community. So which is hatutakuwa tunajibase tu sana na mambo ya entertainment, lakini hata mambo ya culture pia na mambo mengine tofauti tofauti yote tutakuwa hemo kama non-profit vile. So yeah, ndo kama hivyo. Lengo ni kila mtu ajifeel like hiki kitu ni chetu, sie wote. And tunaweza tuka support na kumake impact na ma community.
Yeah, na hiki kitu ni sisi ndo waanzilishi wenyewe, yani kiufupi yani. Sisi ndo waanzilishi na ni organization ambayo itakuja itakuwa ni non-profit organization. Sisi ndo waanzilishi na kitakuwa ni kitu endelevu. Tunaanzia kui Valentine Day party, maana tuliona tuliachia vijana wote tujifanye kwa pamoja, lakini ishaanza kuwa moja mbili tatu ambayo mwisho wa siku ni kitu ambacho kinarudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo tukaona sasa sisi kama sisi tuje na hiyo organization na tutaiandaa sisi na mambo mengine ambayo itakuja baadaye tutakuwa tunadili nayo. Entertainment sasa hivi mtakuwa mikononi salama. This for you guys. Hamtakuwa tena na mambo ya kujisumbua.
Na sio Buffalo tu peke yake, pia na state za karibu ambazo ziko New York nzima. Yaani New York nzima sisi tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunafanya kazi. Kwa ndio hivyo tu.